Rahby Digital, haki na ukweli.
Rais Donald Trump anasema kuwa Israeli imekubali usitishaji wa vita kwa siku 60. Kwa hivyo Hamas wanapaswa na wao wakubaliane na hilo. Hayo ndio maneno ya Donald Trump aliandika kupitia mtandao wa Truth siku ya Jumanne. Na kusalimu amani iwe nawe, peace be upon you. Assalamu alaikum. Bila shaka unaendelea vyema kabisa na majukumu yako ya kila siku. Na mimi kama ada huwa nakuja kwa majambo fulani tu yanapotokea. Kama hii taarifa imenifanya nije kuzungumza kwa sababu kuna kitu unaweza ukapewa lakini usielewe ni kipi hasa ambacho kimetokea. Mfano hii taarifa iliyotolewa kuwa Israeli imekubali usitishaji wa siku 60 ambapo mazungumzo zaidi yatakuja baada ya Benjamin Netanyahu kukutana na Donald Trump tarehe 7 wiki ijayo kule Washington kukamilisha huu mpango. Sasa huu mpango umekaaje? Ndani yake umebeba kipi? Mazungumzo haya ya usitishaji nadhani unakumbuka miezi miwili au mwezi mmoja na nusu uliopita kuna taarifa hii kama hii ilitoka na ilitolewa na serikali ya Marekani, ambapo ikasukuma upande wa Hamas na Hamas wakairudisha, na vyombo vya habari vikasema kuwa Hamas wamekataa makubaliano ya kusitisha vita, na huku wakishuhudia mauaji makubwa zaidi ndani ya Gaza. Ndio watu wanapojiuliza kuwa, au watu wengi wanaokaa pembeni wanasema kuwa labda Hamas ndio wenye matatizo, kwa nini wanaletewa makubaliano halafu wanayakataa hali ya kuwa wao wanauawa zaidi? Kwa sababu ndio lengo lililopo kuliweka kwenye kichwa chako. Yani kuna lengo maalum ambalo limeandaliwa kukaa kwenye kichwa chako na kufikiria kuhusu hivyo, kwa sababu yote kwa yote Marekani, Israeli ndio wenye vita inayoendelea kule. Marekani ndio mfadhili mkuu wa uhalifu unaotokea Gaza. Marekani ndio mratibu wa shughuli nzima. Marekani ndio anapeleka silaha. Marekani ndio anatumia kila kitu pamoja na washirika wa Magharibi kwa kile kinachoendelea Gaza. Sasa Marekani na Israeli wanapojifungia chumbani halafu kuja na azimio au kuja na taarifa ya kusema kuwa Israeli amekubaliana. Yani linapokuja swala la usitishaji wa vita, Marekani anajitoa kwa Israeli, anasimama pembeni kama vile yeye amekuwa msuluhishi. Lakini linapokuja swala la mashambulizi, kila kitu, Marekani na Israeli wanakuwa kitu kimoja. Sasa eti Marekani anatoa taarifa ya Israeli kuwa Israeli imekubali usitishaji wa vita, kwa anawataka Hamas na wenyewe wafanye vile. Yani Marekani ambaye yeye ni mshirika wa 100% kwenye uhalifu na Israeli, yeye anakuja kusimama upande wa pili, anasema kuwa huyu kakubali, kwa hiyo iliyobaki ni kwako. Nini alichokubali? Yani katika hili kuna kipi ambacho kimefichwa? Sasa kuna ulaghai mkubwa umesimama kwenye taarifa nyingi zinazotolewa na Marekani au zinazotolewa na Israeli. Kwa hiyo kuna ulaghai mkubwa sana ndani yake umekaa. Huu ulaghai unakuwa Marekani na Israeli wanakaa wanatafuta vifungu au wanatafuta yale makubaliano ndani yake, wanaweka vifungu vyote ambavyo vinakuwa viko upande wao, yani vinakubaliana na wao kwa kila kitu. Halafu vile vya upande wa pili ambavyo wanafahamu kabisa kuwa tukiweka hiki hawa watakataa, tukiweka hiki hawa watakataa, tukiweka hiki watakataa, vinawekwa. Halafu tunatolewa taarifa ya jumla kama hii kuwa Israeli amekubali usitishaji wa siku 60, lakini hatuambiwi usitishaji utakuwaje. Yani ndani ya usitishaji utasikia kuwa tutaruhusu misaada, mateka wataachiliwa. Yani kila kitu utakiona kuwa kiko upande wao, lakini hawa upande wa pili watapokuja kuhoji kuhusu vifungu vilivyotumika kuwa mbona hiki hakikubaliani, hiki na hiki, tayari vyombo vya habari vya magharibi vitatangaza kuwa Hamas wamekataa makubaliano, Israeli ilikubali, Hamas wamekataa, kwa sababu mtego wameutega wakiwa pamoja. Yani hawa ni washirika ambao wanauandaa mtego pamoja. Ndio maana mara kadhaa huwa ninasema kuwa Marekani hana hadhi wala hastahili kuwa msuluhishi kwenye mgogoro wa Israeli wala mgogoro wa Ukraini. Marekani hastahili kwa sababu yeye ni mshirika, yeye ni mshirika wa sehemu moja ya mgogoro. Kwa hiyo kama tulikuwa tunataka haki ya huu mgogoro, alitakiwa nchi inayosimamia haya mazungumzo iwe nchi huru ambayo haifungamani na upande wowote, hata kama ina uhusiano na pande zote mbili, lakini kwa namna moja au nyingine haishiriki kwenye mgogoro. Hapo inaweza ikawa sawa na inaweza ikatoa haki kwa pande zote mbili, lakini Makubaliano ya upande mmoja ambayo yanarudishwa upande wa pili, ambapo ndani yake kuna vifungu ambavyo havitekelezeki upande wa pili. Wale upande wa pili watapokuja kuyakataa, vyombo vya habari vitatangaza kuwa hawa wamekataa makubaliano. Ndio lengo kubwa la kuaminisha umma na dunia kuwa hawa watu hawataki amani, lakini ndani ya kile ambacho kinaitwa hawataki amani, ndani yake kumefichwa siri ambayo ya wanaotangaza amani kuficha silaha ndani yake, yani kuwa wanatangaza amani hali ya kuwa wameficha mapanga mgongoni. Ndio nadharia inayokuja kwenye hili. Sasa huu usitishaji unakuwaje? Hamas kwenye proposal ya mwisho walioirudisha ifanyiwe marekebisho, ilikuwa hakuna guarantee ya usitishaji wa vita. Yaani kile kifungu ambacho wanasema kuwa kutakuwa na usitishaji wa vita kiliandikwa katika makubaliano ya mwisho ambayo Hamas walisema yarekebishwe kuwa hapatakuwa na mjadala. Yaani tusijadili kuhusu vita yetu, sisi hatujui, wakati wote sisi tutaendelea na vita. Lakini wakati huo mnatangaza amani na mateka mwachukue. Lakini kifungu cha usitishaji wa vita sio sehemu ya mjadala. Halafu tunataka mjadala kuhusu kuwa huu usitishaji utavyochukua muda, nini sisi tutakipata katika usitishaji huo, kwa sababu kwenye usitishaji wa awamu ya kwanza kulikuwa kuna makubaliano mazuri ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye makaratasi, lakini utekelezaji ukawa hamna, ikiwemo aina ya misaada. Israeli katika usitishaji wa wiki 6 alifanya ulaghai wa yale yaliyoandikwa. Mfano, eneo lenye watu 2,300,000 lilikuwa lina uhitaji wa gari 500 kwa siku, na ndio yaliyokubaliwa kwenye maandiko. Lakini Israeli ukiangalia average mpaka wanakuja kuanzisha tena vita, waliruhusu wastani wa gari 16 kwa siku kutoka 500 ambazo zimeandikwa. Na katika hizo kulikuwa kuna aina ya mahitaji muhimu yaingie ambayo Israel pia alizuia. Yakawa wanaingiza mahitaji ambayo sio ya lazima. Yani unajua kuna watu wako kwenye starvation, yani wako kwenye njaa, kwenye hali ngumu, au kipindi chenye baridi kali, au kipindi chenye joto kali. Kwa hiyo watu walikuwa wanahitaji mfano mablanketi, walikuwa wakihitaji zile mobile house, mahema. Gari zote zilizobeba hivyo vifaa haviruhusiwi kuingia. Mnaruhusiwa kuingiza gari zilizobeba sigara, zilizobeba vinywaji vikali, zilizobeba vitu ambavyo sio muhimu kwenye maisha ya watu, ndio hivyo wanaruhusu kuingia. Sasa pale Hamas wanapohoji kuwa hili litakuwaje, walikubaliana kuwa katika usitishaji wataruhusu kati ya gari 30 mpaka 20 za nishati, yani mafuta yaweze kuingia, iwe mafuta ya magari kwa ajili ya uendeshaji wa mitambo ya mahospitali na nini, lakini ndani yake hakuna ruhusa. Gari zilikuwa chini ya 2 au 5 ambazo zilikuwa zinaruhusiwa kuingia. Sasa pale watapohoji kuhusu makubaliano yaliyopo kwenye mkataba, upande wa pili utasema kuwa Hamas wamekataa makubaliano kabisa. Ndio watachokisema, Hamas wamekataa makubaliano. Lakini katika hili la makubaliano hilo unalizungumza upande wa pili wa Hamas. Upande mmoja wa Israeli bado kuna mtafaruku kuwa ndani ya serikali ya Israeli kuna migawanyo miwili ambayo iko ndani ya serikali ya Israeli. Kuna Netanyahu na washirika wake ambao wanajali kuhusu mustakabali wao wa kisiasa na Netanyahu. Lakini ndani ya serikali ya Netanyahu kuna walowezi, kuna wazayuni, kuna wale right wing mawaziri wakiwemo kina Bezalel, kina na mwenzake Ben Gvir, walikuwemo mawaziri kadhaa kina Israel Katz. Hawa ni wazayuni ambao ndani yao wao wana lengo la Great Israel. Tumeelewa hapo. Kwa hiyo kuna mtafaruku mwingine ambao unakuwa huku nyuma. Lakini ushirikiano wa serikali ya Netanyahu na serikali ya right wing, mawaziri wa right wing ulikuwa na malengo fulani, kila mtu alitaka amtumie mwenzake. Yani ni win-win situation wanafanya vile. Kuwa Netanyahu alitaka awatumie kujikinga ili ajinusuru mustakabali wake wa kisiasa na mashtaka yake ambayo yanamkabili. Akawatumia right wing kwenye muungano wa serikali, bila wao serikali ingedondoka. Lakini na wao wakamtumia Netanyahu ili waweze kutimiza malengo yao ya kuchukua ardhi zaidi ya upande wa Palestina. Kwa hiyo ndio maana unaona kuwa Netanyahu hawezi kuwadhibiti kwa nafasi yoyote wanachokifanya, hawezi kuwadhibiti kwa sababu kwa upande wa pili wanaweza wakaidondosha serikali. Kwa hiyo anafanya vile wanavyotaka. Sasa hawa hawataki usitishaji. Hawa walishatangaza wazi kuwa mateka sio kitu muhimu kwao. Wao lengo lao ni ardhi ya Wapalestina ambayo wanaitaka wachukue, wanataka eneo lote la West Bank wachukue, wanataka kila kitu ambacho wakichukue. Hawa ndio lengo lao kubwa ambao liko hivi. Sasa Netanyahu lengo lake ni la kisiasa, ambapo kuwa naweza kusema kuwa kama kuna sehemu alikuwa amejiandaa kuwa nitajificha hapa wiki moja, baada ya wiki mbili nitajificha hapa, baada ya mwezi mmoja nitajificha hapa, amejificha sehemu zote na kaishamaliza.
Alijificha kupitia vita ya Gaza, akaenda kuanzisha vita ya Hezbollah, akajificha, akatoka kule ikawa vita ya Yemen, akatulia, akajificha, akaja akajificha kwenye vita ya Iran. Sasa vita ya Iran imekwisha, karudi Gaza. Sehemu pekee aliyobaki chumba cha kujificha Netanyahu ni vita ya Gaza, ambayo hata juzi amekwepa kwenda mahakama kwa sababu anasema nchi ipo kwenye tishio la usalama, kwa hiyo tuachane na hili kwanza mpaka tumalize masuala ya kiusalama. Kwa hiyo sehemu pekee aliyobaki kujificha ni Gaza. Sasa tayari Trump anafanya juu chini kumnusuru Netanyahu na mashtaka ambayo yanamkabili ndani ya Israel. Yani tayari Trump anafanya juu chini, ndio maana unaona juzi aliagiza mahakama zifute mashtaka. Yani sasa ni njia ya kumlinda Donald Trump, amlinde Netanyahu ili aweze kumnusuru na mazonge mengine ambayo yanakuja, kwa sababu hana tena sehemu ya kujificha na muda tayari unakwenda mwisho kwake, hauwezi. Sasa ndio maana anaona kuwa ni lazima sasa umalize vita. Upande wa pili, washirika wa Marekani ambao wanapata presha kubwa kwa raia wake, yani wale washirika wa magharibi au washirika wa Mashariki ya Kati ambao ndio wana uwekezaji mkubwa pia Marekani, wanafanya biashara kubwa na Ulaya, tayari presha ya raia wao ni kubwa. Yani wanafahamu kuwa raia wao wanawachukia sana kwa kile kinachoendelea. Sasa hawa wanaweka shinikizo la chini, kwa sababu wengi wanaishi kwenye mikataba ambayo ima ya Uingereza, ima mikataba ya Abraham au mikataba ya Marekani, ambayo ndani ya mikataba huwa kuna vifungu vinawaambia ni marufuku kutukosoa hadharani. Yani kutukosoa hivi moja kwa moja huruhusiwi. Wewe zungumza chini kwa chini, sisi tutasikiliza. Na wewe ndani ya nchi yako dhibiti ukosoaji wowote unaoelekea kwetu. Ndio maana unashangai kuwa nchi za Kiarabu zilizopo pale hakuna ukosoaji hata wa ndani. Sio serikali, hata raia wa kawaida hawezi kukosoa. Baadhi ya nchi chache kabisa. Unaona hata viongozi wa kidini, wa kiroho wa baadhi ya nchi za Kiarabu wamefungwa midomo yao, hawazungumzi, lakini ni watu wenye heshima kubwa sana kwenye umma. Hata umma wa Kiarabu na Kiislamu wana heshima kubwa, lakini midomo yao imefungwa. Ukimtoa Sheikh Khalili yule wa Omani ambaye anaweza kuzungumza na kukosoa, hakuna tena mufti mwingine katika Khaliji nzima anaweza kukosoa, ambaye anamilikiwa na serikali anaweza kukosoa kile kinachofanywa na Israel. Kwa hiyo wamefungwa midomo. Sasa hii ni mikataba ambayo inawaambia vile. Sasa wanafahamu kuwa raia wao wanawapa pressure ya kuchoshwa na kile kinachoendelea. Sasa kama pressure hiyo ni inawachosha kile kinachoendelea, inawalazimisha sasa wao wafate njia ambazo walikubaliana. Njia ambazo wamekubaliana ni za nini? Kutuambia chini bila kwenda kwenye vyombo vya habari. Sasa ile pressure ambayo wanaipeleka kwa Marekani, kwa Trump, kuwa sasa imetosha, ndio Trump anataka amtulize sasa Netanyahu kuwa nitapoteza washirika wengine, kwa hiyo siwezi kuendekeza sana wewe. Sasa Trump naye ana washirika wake ambao kuwa hawataki vita imalizike, na mara kadhaa wamekuwa wakimtishia tu kuwa ukimaliza vita sisi tunaangusha serikali. Mnakumbuka makubaliano ya Januari 19 ambayo yalipelekea usitishaji wa vita, waziri mmoja alijiondoa kwenye serikali ya Ben Gvir, akajiondoa kwenye serikali, akabaki Bezalel. Lakini juzi wakati bunge la Israel linaenda kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, walimnusuru kumwangusha kwa sababu wanafahamu kuwa boti atakayotumbukia Netanyahu na wao wanakwenda, na Netanyahu ameshalijua hilo kuwa wananitegemea na wategemea, kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo wote wana lengo moja la kujinusuru na kudondoka kwa serikali, kwa sababu kitendo cha kudondoka tu serikali ya Netanyahu kutahakikisha kuwa hawa mawaziri wote watashtakiwa, kwa sababu tayari karibu wote wameshavunja sheria, wameshafanya makosa mengi ambayo kuwa kitu pekee kinachowalinda kuwa kutoshtakiwa au kubaki kwenye nafasi na mashtaka ni kuwa bado wameshikilia nafasi muhimu kwenye serikali ya Israel. Sasa wanafahamu kudondoka kwa Netanyahu kutakwenda na wao. Kwa hiyo Netanyahu anaona kuwa hatima yake sasa kama vile inakaribia mwisho, lakini mara kadhaa nimewahi kuambia kuwa huyu ni kiongozi pekee ambaye ndani ya Israeli ni yeye, nje ya udikteta, ni ana akili nyingi za kucheza michezo ya kisiasa vizuri sana. Umeona vile amejaribu kuwapangua wapinzani wake toka mwanzo waliokuwa wakipinga vita. Mwangalie yuko wapi Herzi Halevi aliyekuwa mkuu wa majeshi, yuko wapi waziri wa ulinzi Yoav Gallant, hayupo. Yuko wapi Ronen Bar mkuu wa Shin Bet? Kila mmoja amehakikisha kuwa huyu ni upinzani na mimi na huyu atakuja kunimaliza, yeye anawahi anamuondoa. Sasa tangazo la bwana Trump kuwa kuna usitishaji wa siku 60, tusubiri proposal itayotoka Qatar na Misri, ambao ndio wasimamizi wakuu wa haya mazungumzo, ambao watatuletea sasa proposal kuwa bwana, kilichopo ni hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini kuchukua maagizo yaliyotolewa na Trump kuwa kuna usitishaji wa siku 60 ni ulaghai, ni ulaghai ambao ni mtego.
Mtego wa upande wa pili, ili wale upande wa pili waseme kuwa hiki kifungu hatukikubali, hiki tunakikubali, wale wa upande mwingine waseme kuwa hapana, kwa sababu ulaghai ulifanyika Januari 19 wakati Steve Witkoff akisimamia mazungumzo ya tarehe 19 yakiwa na makubaliano ya usitishaji wa wiki 6. Kulikuwa kuna makubaliano ya usitishaji wa wiki 6 ambazo zilikuwa zina awamu tatu. Awamu ya kwanza inaainisha kuwa kutakuwa na usitishaji, kutakuwa na uzuiaji. Awamu ya pili itafata, askari wa Israeli wataanza kuondoka na miili zaidi itatolewa na mateka zaidi watatolewa, na awamu ya tatu itakuwa kujiondoa kamili kwa vikosi vya Israeli eneo la Gaza. Ilivyomalizika awamu ya kwanza, Israeli wakakataa kuingia awamu ya pili, wakati mkataba ulikuwa unasoma kuwa mazungumzo ya kuingia kwenye usitishaji wa awamu ya pili yatakiwa yaanze wiki 2 tu baada ya usitishaji wa awamu ya kwanza, lakini Israeli anajitoa kwenye mazungumzo na anaweka sharti lake jipya nje ya makubaliano. Anasema kuwa sasa hatuendi kwenye awamu ya pili isipokuwa tufanye kitu kimoja, kuwa Hamas waendelee kutoa mateka kupitia kama vile vile kutoa, na sisi tunaweka usitishaji na huku sisi tukitoa mateka, lakini wao wataendelea kubaki pale pale. Hamas walivyokataa, Steve Witkoff akaingilia kati akasema Hamas wanakiuka makubaliano, hali ya kuwa yeye Steve Witkoff alikuwa msimamizi wa makubaliano na anafahamu ile mikataba ilivyokuwa. Ni lazima tuende awamu ya pili, sio kuongeza kutoka kwenye awamu ya kwanza. Lakini Steve Witkoff aliamua kukumbatia Israel kwa sababu na yeye ni Mzayuni. Kwa hiyo ndani ya usitishaji huu kuna ulaghai. Jamani, asanteni, na nafikiri nimefafanua kiasi chake kuhusu hili jambo.
Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa kwa WhatsApp namba 0672476301 au 0654467177. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.